Bana, ni usiku wa All Star Comedy Festival ambayo inawahusisha wachekeshaji wenye majina kuweza kuperform stand up comedy kwenye stage moja hapa leo Mlimani City, na mgeni rasmi ni Naibu Waziri Mwana FA ambaye ni Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia ameambatana na viongozi mbalimbali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, Bodi ya Filamu pamoja na sekta nyingine kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia yuko Ommy Dimpoz ambaye ndo mwenye mchongo na mwanzilishi wa tuzo za wachekeshaji Tanzania zinazofahamika kama Tanzania Comedy Awards. Kuna lipi jipya? Kumeambiwa leo kuna jambo tunaambiwa hapa kuhusiana na mgeni rasmi, lakini tuzo zenyewe na mengine mengi ambayo yanahusu tuzo hizo zinazotarajiwa kufanyika tarehe 22 ya Februari.
Kwa serikali kuona kwamba hichi ni kitu kikubwa na imeamua kusapoti tasnia hii ya uchekeshaji na kuweza pia kulipa nguvu lile wazo ambalo tulikuwa tumelianzisha. Na kama unavyojua, hii ndio mara ya kwanza tuzo zinafanyika. Hata ukifuatilia katika nchi nyingi Afrika hakuna tuzo za comedy. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumeanza na Mheshimiwa kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akaona tulivyotuma maombi kama anaweza kuwa mgeni rasmi. Yeye mwenyewe ni fan wa comedy. Vijana wengi anapopata time yake anakuwa anafuatilia content, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay.
Ndio.
Hakukuwa na ugumu wala maswali yoyote au yeye?
Kiukweli hakukuwa na ugumu, walilikubali moja kwa moja ombi. Kwa hiyo na yani mimi mwenyewe nimefurahi sana, siwezi kuwadanganya, sikutegemea, umeelewa, sikutegemea.
Okay.
Kwa hiyo kama mnavyoona nyinyi mmepata, tumewapa taarifa leo na maombi yetu pia, yani ni kwamba majibu yamekuja leo kwamba Mheshimiwa Rais amekubali kushiriki.
Okay.
Kama unavyojua kuna process, lazima muandike barua.
Toka tumepata uhuru Dimples, toka tumepata uhuru, nchi toka imepata uhuru Afrika Mashariki, nchi zilizopata uhuru haijawahi kuhudhuriwa kone kutoa awards za kone comedy, alafu anakuja namba moja.
Nice.
Umeandika historia, nikwambie, umeandika historia. Lakini la pili, mama amejua kama hii ni ajira, vijana wanaendesha familia zao, ndio maana ameweka uthubutu, ametenga muda.
Mama ameandika historia,
Rais kutenga muda, heshimu rais, mdogo wangu na akili.
na mimi tumeamua mimi na kamati usiku ule tutauita wa Cheka na Samia.
Cheka na Samia bas, bas, usiongee kingine. Cheka na Samia waandishi, cheka na Samia, cheka na, cheka na 2025 kwenda 30, haki yake mama.
Samia, Samia, Samia.
Kuna endelea sana. Kwa sababu unacheka alafu mama yuko juu. Nyinyi mkikaa kwenye TV mkimwaga mnaona mama anacheka. Imagine anasimama Leonardo anachukua tuzo yake. Alafu kidogo anatia neno lake, mama anafurahi. Nchi ina amani. Nikupe hongera sana.
Nashukuru sana.
Umeona wazo lako limelipa. Sasa usinisahau kwenye maokoto.
Nashukuru sana.
Unaona kaida moja kwa sawa. Usinisahau. Endelea basi.
Siwezi.
Sawa, tumeiona tuzo pia. Inaonekana umesema umeitoa mbali.
Ndio.
Gharama yake imekuwa kubwa umesema pale.
Ni gharama kubwa. To be honest, tumeinvest kwenye hizi tuzo. Tumeinvest kuanzia zawadi kama unavyoona, haijawahi kutokea Tanzania kwenye zawadi kubwa kama hizi. Lakini pia haijawahi kutokea tuzo imeenda tuzo. Tunajua hapa kuna watu wengi wanatengeneza tuzo, lakini nimejaribu kuangalia tuzo nyingi, quality hakuna. Kitu nilijifunza ni tuzo mimi nayo ya Afrima ambayo ya kwanza nilipata 2015 nafikiri. Umeelewa? Miaka 10 sasa hivi, 2015 nilikuwa best upcoming artist kwenye Afrima ya Marekani. Tuzo mpaka leo nayo ina ubora ule ule. So ndio kitu nilikuwa nawaza kufikiria kwamba, so nilijaribu kuangalia kuna kampuni Marekani, nikajaribu kuangalia China, lakini baadaye ndo nikapata kampuni ambayo inafanya tuzo za corporate Dubai. Na mimi mwenyewe kwa kujihakikishia ilibidi nisafiri kwenda kuangalia kweli, maanake si unajua mambo ya online, unaweza ukaagiza kitu ikaja sio. Kwa hiyo nitaka kwenda kuangalia kuhakikisha sababu ya kutaka ubora, lakini nilijipanga na tulijipanga pamoja na kamati yote kwa ujumla. Kama unavyojua maandalizi haya pia kamati iko chini ya Mheshimiwa Mwana FA, tuliipa uzito. Niliamua kwamba pamoja nimepewa hii dhamana, lakini kuna haja ya serikali kushiriki moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri na wenyewe waliridhika na maandalizi niliyoyafanya tangia mwanzo, walichokiona Na wameona mapokezi, makomedian wenyewe wameyapokea vizuri. Kwa hiyo nimeona wakaona labda kuna umuhimu wa kusupport hili jambo.
Siku nzuri, siku nzuri kwenye historia kwa sababu kwa mara ya kwanza tunapiga hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye usiku mkubwa wa kuwatuza na kuwaheshimisha wacheshi wetu. Na uzuri wa usiku huu ni kwamba hatuwaheshimishi wacheshi ambao wanatufurahisha sasa hivi tu, lakini ambao wamekuwa wakitufurahisha over the years. Tunawapa heshima yao, tunawaambia kwamba kazi wanaoifanya we are not taking it for granted, na kwamba tunajua wanatuongezea siku za kuishi, tunafahamu wanatupunguzia stress zetu. Mtu mmoja alisema Bongo unachotakiwa kuwa nacho ni bando tu, na vijana kweli wanaifanya kazi hiyo vizuri, na sisi kutoka serikalini tunawaonyesha kwamba bana, tuna appreciate kazi mnayoifanya na mlikuwa hamjapata heshima mnayoistahili over the years. Hii ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye usiku mkubwa wa tarehe 22 ya mwezi wa pili ambapo tutakuwa na tuzo rasmi za ucheshi, lakini pengine ni tuzo rasmi kihistoria za kwanza kufanyika na naamini zitakuwa za kwanza kati ya nyingi ambazo zitakuja baada ya mwaka huu.
Okay, kwenye comments mashabiki wengi wamekuwa na watu tofauti tofauti wakiwachagua kwenye vipengele ambavyo vimetangazwa. Labda kama wizara mmepata changamoto yoyote kuhusiana na chaguzi za nani ashinde kategori gani na nani?
Nafikiri hilo ni jambo la mwisho kabisa ambalo litakuja wakati tutakapokuwa sasa tunaenda kwenye usiku wenyewe wa tuzo. Lakini mpambano ni mkali, ambacho ni kitu kizuri kuonyesha kwamba watu wengi wanafanya vizuri na hakuna mtu ambaye ni dominant kwenye hii shughuli, ambacho ni kitu kizuri sana kusema kweli. Yes.
Ni busara pia kupongeza kwa hizi hatua, kwa sababu nakumbuka siku ambayo zinazinduliwa hizi tuzo pia ilisema mwaka 2024 ndio ilianza kuletwa ajenda. Tunaishukuru 2025 mwezi wa pili tu ajenda imefanywa kazi na leo kwa mara ya kwanza na matukio yanaendelea kufanyika mpaka tumekuwa tuna shauku labda ili jambo kwa miaka hata miwili, mitatu, mitano huko mbele Tanzanian comedy itaenda kuwa ya aina gani kulinganisha na nchi zingine.
Kwanza siamini hata katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kuna tuzo za aina hii. Nafikiri sisi ni wa kwanza. Hence sisi ni mfano wa kila mtu. Kama ambavyo tumekuwa wa kwanza kwenye mambo mengi. Kwenye mziki unajua kama sisi ndo tunaongoza, na hali ni hiyo hiyo kwenye comedy, na hatutaacha kuwa viongozi wa entertainment industry ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Naamini ndani ya miaka michache ijayo tutakuwa tukiangalia nyuma na tukijivunia hili ambalo tunalifanya sasa hivi.
Shukran sana mheshimiwa, asante
Nawashukuru sana.
Kila la heri.
sana.
Haya.